Guy, Amber Ray wameachana na Rapudo cha ukwelo.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, you won't believe what is trending hapa 254. Na hivi sasa wanaotrend hapa 254 ni Kenyan couple Kennedy Rapudo na Amber Ray, na watrend kwa uzuri, ila tu wana trend kwa rumors ambazo zimetrend sana eti hawapo pamoja, yani washatengana, na kuna wengine ambao wameenda mbele kuweza kusema kwamba the reason ya wao kutengana eti ni kwamba Kennedy Rapudo aliweza kumcheat Amber Ray na TikToker pale, na ni kitu ambacho hakijathibitishwa pale na kufanya wao kuweza kuachana kabisa. Na hizi rumor za kuachana kwao zilianza wakati ambapo netizens waliweza kunotice kwamba katika video za Amber Ray hawajakuwa pamoja na Kennedy Rapudo tangu waende vacation. Na of late wameweza kunotice kwamba video nyingi ambazo Amber Ray amekuwa akishare pale kwenye mitandao yake ya kijamii ni video ama picha za kwake pekee ama akiwa pamoja tu na mtoto wake ambaye anaitwa Africana pale, na ni kitu ambacho kimeweza kuleta hofu sana na kufuel to these speculations za kutengana kwao zilikuwa fueled up na Amber Ray wakati ambapo aliweza kucelebrate Girlfriend's Day kule Lodwar, na wengi walikuwa wanatarajia kwamba eti Amber Ray kama kawaida wangeenda pamoja na Kennedy Rapudo kupiga sherehe pale Lodwar, kujibamba kweli kweli kusherehekea Girlfriend's Day, lakini ni kitu ambacho hakikutendeka. Na kuweza kutia kidonda zaidi kwenye hizi speculations za kutengana kwao ni kwamba Amber Ray amekuwa akishare post ambazo ni ziko very controversial, ambazo zina question whether wako pamoja na Kennedy Rapudo. Ni baada ya yeye kuweza kuposta post kama hii, wacha niweze kuisoma, ambapo alisema there's nothing you can do to stop someone from cheating even if you cook for them daily or constantly keep tabs on them or even spice things up in the bedroom. If they want to cheat, they will still cheat. My sister, these are things I have learned the hard way. Na hii statement ya Amber Ray kusema kwamba eti kuna ni vitu ambazo ameweza kuzisoma in a hard way kwake, amezi experience na kusema kwamba eti mtu ambaye huwezi stop mtu ambaye ana wa kukucheat hata umpikie vipi ama hata umfanyie nini ama uweze kuspice things up in the bedroom, bado atakucheat pale. Na ni kitu ambacho kimeweza kuleta msisimuko pale kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wakaenda mbele na kuweza kureact na kusema kwamba wanaogopa relationship kama unapigwa heartbreak moja safi. Mwingine hapa eti anaitwa mapenzi majina matamu matamu baadaye na kuwa showered na pesa, lakini mwishowe anatokwa. Na pia kuna post ambayo Amber Ray aliweza kuishare pale na kwenye Insta stories za kwake, pia iliweza kuonyesha kwamba kuna venye ambavyo ni kana kwamba amechoka na hii ndoa ya Kennedy Rapudo na akaamua enough is enough. Na kwenye post ya kwake aliweza kusema, I have had these seats for 8 years now, still so attached to them, but I think it's time for new look and a little upgrade. The only problem, where do I find unique high quality seats like this. Na kama mjuavyo, mtu akibreak up na mtu mwingine huenda mbele na kuweza kubadilisha kila kitu ambacho kinampa memories ya yule ambaye wameweza kutengana naye. So mafans wakaenda mbele na kusuggest kwamba hii ni ishara tosha kwamba Amber Ray ameamua kuachana kabisa na Kennedy Rapudo. Na wadau, si mara ya kwanza hawa kuweza kuspark reactions eti wameweza kubreak up, na mkikumbuka vyema kabisa kuna wakati ambapo Amber Ray na Kennedy Rapudo waliweza kuunfollow each other pale kwenye ukurasa za Instagram na baadaye wakakuja kusema kwamba wako tu pamoja. Wadau, kuna hii video ambayo Amber Ray aliweza kushare pale wakati ambapo alienda kusherehekea without Kennedy Rapudo pale Lodwar, ambayo iliweza kuleta msisimuko wa hisia tofauti pale ambapo Wakenya waliweza comment na kusema hivi, "Confirm the rumor, it is not true, tuone kule watajificha haki." Na kuna huyu anaitwa hiyo si ni ile Rolls Royce ya yule jamaa mmoja tunajua. Na kuna huyu anaitwa nasikia na majirani eti kwamba mmeachana, ni ukweli ama ni uongo? Na kuna huyu anaitwa alikomenda kusema, "People being saying I look like Amber, I have to look her and see if we look alike." Na hii story ya kutengana ni ukweli? Na ukiangalia vyema kabisa mafans wameweza kupata na hofu kwa sababu ni couples ambayo wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana, na hizi rumor za kutengana kwao zimeweza kuleta hisia tofauti. Tafadhali wacha tuweze kusikia jinsi ambavyo Wakenya wameweza kureact pale.
Now keep up with 411. So Amber Ray right now ameenda Lodwar for a club appearance. Na sijui mbona mwambie yeye she's broke, akati Vera Sidika alienda Busia mkasema she's broke. Edgar alikuwa anakuwa na shida na Vera. But anyway, Amber Ray right now she is in Lodwar. Na kitu inanishangaisha ni, and which is even raising flags even higher, is that hajaenda na Rapudo. Mimi huwa na expect such long club appearance ama club appearance za mbali wanafuatana tu hivi na Rapudo, but this one Rapudo is nowhere to be seen. Speaking of that, ile video ya leo that first ya Amber Ray amepost ya Africana, venye Africana amevaa, alafu venye baba yake anapost kwa stories akipeleka Africana shule, those were two different outfits. It was like different, because nimeenda nikasema, ngoja, Amber Ray ameenda Lodwar, ameachia Rapudo apeleke mtoto shule, but ile video ya leo ya Amber amepost, Africana hajavaa hivyo kwa hiyo video ya Rapudo kwa Insta stories. Sijui kama nyinyi mnaonanga hizi vitu. Then kwa Insta story Amber Ray was talking about Q&A and he was asking about watu wakaanza kumwambia happy girlfriend day. Response yake like, haya, leti leo ni nini? I was like, ulikuwa unajua ama you're trying to give us something that you're not someone's girlfriend, maybe you're maybe single or someone's wife, not a girlfriend. Anyway.